Shaitani rajim. Bismillahir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, ndugu zangu, kazi ya kutafuta thawabu na kuzilinda ni wajibu wa kila Muislamu. Kazi ya kutafuta thawabu na kuzilinda ni wajibu wa kila Muislamu. Kazi hii imekuwa ni wajibu kwa sababu thawabu kule akhera ni kama pesa hapa duniani. Hapa duniani ukiwa na pesa, zile pesa zinakuwa ni sababu ya kupata vitu vingine, na thawabu kule akhera, zile thawabu zinakuwa ni sababu ya kupata pepo, na ndio maana zinapimwa zile thawabu, na ndio maana zinapimwa na zile dhambi pia. Kiasi ikaambiwa, ama yule ambaye zitakuwa nzito thawabu zake katika mizani yake, huyo kheri ataiona, kwa maana ya pepo ataipata. Mungu atujalie katika hao wale ambao thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya, manake ni pepo hiyo. Na yule ambaye khaffat mawazinuhu, manake hakuna kitu, fa ummuhu hawiya, makazi yake ni hawiya. Nini kinakufahamisha hawiya? Sema ni narun hamia, ni moto mkali sana. Tunamwomba Allah kwa fadhila zake atulinde na huo moto mkali. Kwa kuwa thawabu ndio kama pesa ya kupatia pepo, Muislamu ana wajibu wa kutafuta thawabu, na ndio maana Muislamu hatakiwi kudharau jambo hata kama dogo, madhali jambo hilo ndani yake anapata thawabu. Kajisemea mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, jema lolote lile ni sadaka, unapata thawabu, hata kama jema la kukutana na ndugu yako kwa uso uliochangamka. Mema ya kuyafanya ni mengi kiasi ambacho kuna thawabu hata ya kuondosha uchafu njiani ili upate thawabu. Thawabu ndio hizo ambazo tunaambiwa wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na zozote ambazo mmezitangulizia nafsi zenu miongoni mwa kheri, mtakuta hizo thawabu zake mbele za Mungu, mtakuta. Kwa Muislamu atakiwa kila wakati awe na pupa ya kutafuta thawabu. Thawabu hizo azitafute kwa yale matendo ya wajibu na ayafanye katika mizani ambayo anapata thawabu. Thawabu hizo azitafute kwa yale matendo ya sunna na ayafanye katika namna ambayo anapata thawabu. Yale matendo ya wajibu tumefundishwa kwamba ili tuyapatie thawabu, kwanza tuyafanye kwa kuyajua. Zile nyajibu, zile ibadat hazitakiwi kufanywa kwa kubahatishwa, yatakiwa kufanywa pamoja na kuzijua. Kwa Muislamu akileka thawabu, basi yale matendo yake ya wajibu ahakikishe anayafanya akiwa anayajua, ajue. Akimaliza hapo, yale matendo wakati wa kuyafanya ayapatie, yale matendo wakati wa kuyafanya ayapatie, sio tu madhali kafanya, sio tu madhali kafanya. Kisha ili apate thawabu, yale matendo ayafanye huku anayafanya kumfanyia aliyemwamuru ambaye ni Allah, asiyafanye kuwafanyia wengine. Akiyafanya kwa kumfanyia Allah ndio inayoitwa ikhlas. Ikhlas ni kufanya kwa kumtakashia Mungu matendo, kwamba matendo haya ninayoyafanya ya kheri nayafanya mimi namfanyia Allah. Na ndio maana Uislamu umekataza riaa, kujionyesha. Haukukataza kuonekana. Kuonekana inawezekana ukaonekana, lakini ndani ya moyo wako ndio kuna nia kati ya kujionyesha na kati ya kuonekana. Kuonekanwa ni tofauti na kujionyesha. Anaweza Muislamu akawa anafanya jambo lengo lake aonekanwe, hiyo ndio haitakiwi. Lakini kama akafanya jambo mazingira yake limeonwa hilo jambo, lakini yeye kalifanya kwa ajili ya Allah na ndani ya nia yake Mwenyezi Mungu anaona, basi hiyo ndiyo ikhlas. Kwa hiyo matendo haya katika pupa yetu ya kutafuta thawabu, tuhakikishe yale matendo tunayafanya kwa kuyajua, tuhakikishe yale matendo tunayafanya tunayapatia, tuhakikishe yale matendo tunayafanya kwa ajili ya Allah. Ukizingatia hayo, umezalisha thawabu. Kazi ya kuzalisha thawabu ni kazi ambayo watakiwa uifanye katika nyakati mbili, ima katika wakati wa sasa uko hai, au uache mtaji hata kama umekufa, zalisho lako la thawabu liendelee. Kazi ya kuzalisha thawabu uifanye ukiwa hai hivi sasa, lakini pia unaweza ukaweka mtaji wakati ushaondoka duniani, ikawa umeacha mtaji fulani huku duniani, huo mtaji unaendelea kuzalisha thawabu. Ndio maana mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba mwanadamu akifa, ule uzalishaji wake wa thawabu unakatika, ila akiwa akafanya mambo matatu inakuwa ule uzalishaji wake unaendelea ingawa yeye mwenyewe hayupo. Mojawapo ni kutoa sadaka, ambapo ile sadaka inaendelea kufanya kazi hata kama mwenyewe kafa. Hata ile elimu ambayo watu wananufaika nayo ni kwamba ile elimu inaendelea kunufaisha watu hata kama mwenyewe hayupo. Na ule mtoto mwema, maana yake yule mtoto mwema anafanya ibada, anafanya kheri. Mtoto huyu kazaliwa na huyu, kafundishwa na huyu, ndio maana yeye yule mzazi kule aliko akhera anaendelea kupata. Na wataalamu wanasema yule mtoto mwema kumuombea dua baba yake au mamake, hata kama hakuomba dua, yule mzee atapata, kwa sababu huyu mtoto hakujitengeneza, akatengenezwa huyu. Kwa yule mzazi anafaidika naye. Kwa hii kazi ya kuzalisha thawabu tuitegee. Kazi ya kuzalisha thawabu tutege mitego ya kuzalisha tukiwa hai, tuzalishe thawabu, lakini pia tutege mitego ya kuzalisha baada ya mtu kutangulia akhera, uwache huku mtaji, mradi, uwache mradi ambao utazalisha thawabu. Thawabu ni muhimu sana kuzalisha, kwa sababu kazi ya pili ya kuzilinda ni kazi ngumu. Thawabu ni muhimu sana kuzalisha, nyingi sana, sababu kazi ya kuzilinda ni kazi ngumu. Huwezi mtu ukafaidika na thawabu ila zile thawabu baada ya kuzipata uzilinde mpaka zifike salama uwanjani siku ya Kiyama. Unaweza ukazitafuta zile thawabu, umezipata nyingi tu, lakini baada ya kufa ikawa huku duniani nako umeacha mradi mwingine, mradi ambao unapingana na zile thawabu. Kwa inakuwa zile thawabu zinaliwa.
Wewe mwenyewe umekufa na thawabu zako milioni 100, lakini duniani umeacha mradi mbaya, pengine umeacha mradi ambao ni maasi yanayoendelea, ambayo wewe ndio umeasisi yale maasi. Kwa yale maasi kile yakiendelea yanazalisha dhambi, mwisho zile dhambi zinameza zile thawabu. Kwa yatakiwa sie kila tukikaa ujiangalie kwamba kazi ya kuzalisha thawabu na kazi ya kuzilinda, huu ni wajibu wa kila Muislamu. Kwa bahati mbaya leo uzalishaji wa thawabu ni mdogo, na kama ukiwepo yale masharti ya kutimiza ili ule mradi wa thawabu zizaliwe yanakuwa hayakutimizwa. Huo ndio mtihani, na bahati mbaya hatuambiani. Kumbe thawabu zinazaliwa kwa yale matendo kuyajua. Sisi leo hatutaki ibada kuzisoma, hatutaki ibada kujifunza, tunataka ibada. Hutaki kununua hata daftari lako ukawa mwenyewe unaandika mawili matatu, wajibu wako unaufanya hivyo hivyo, unavurumiza hatisha. Hata ukipatia ile ibada haizai thawabu. Ibada ukiibahatisha, hata ukiipatia ile ibada haizai thawabu. Ibada haitakiwi kubahatishwa, ibada yatakiwa kufanywa kwa kujulikanwa. Ukishamaliza kuijua uifanye. Maana kama vile mtaalamu ambaye anajua kitu fulani lakini hafanyi, jamii haifaidiki. Na ibada iko hivyo hivyo, kama umesoma vizuri lakini zile ibada hufanyi, hupati thawabu. Lakini umesoma alafu ibada unafanya. Kwa hiyo inakuwa kujua ni sehemu ya kwanza, kufanya ni sehemu ya pili, kupatia ni sehemu ya tatu, ikhlasi ni sehemu ya nne. Huo ndio mtihani ambao tunao leo katika ibada: kujua, kufanya, kupatia, ikhlasi. Sasa unaiangalia thawabu imezalishwa, unaangalia swala ambayo yatakiwa izae thawabu imepatiwa, yatakiwa hija ambayo izae thawabu imepatiwa, yatakiwa zaka ambayo izae thawabu imepatiwa, yatakiwa somo ambayo izae thawabu imepatiwa. Kama ukiifanyia nakdi, upembuzi yakinifu, kila ibada katika hizi, swala ili izae thawabu, zaka ili izae thawabu, saumu ili izae thawabu, hija ili izae thawabu. Kama utaikalia kidarasani darasani, ukaipekua, ukaangalia inavyotaka, ukaangalia tunavyofanya, wana mtihani mtupu. Ni kuomba msaada kwa Mungu tu, lakini hali ni mbaya sana. Mtu anaweza akaswali udhu hana, lakini hajui kama udhu hana. Anaweza akaswali ana josho kubwa, lakini hajui kama ana josho kubwa, kwa sababu josho kubwa limeelezwa kwenye vitabu lapatikanaje na limeelezwa kwenye vitabu laondokaje. Moja katika kuondoka kwake ni kukieneza kiwiliwili maji pamoja na nia. Haya, huyo Muislamu mwenye maji kucha, mwenye maji rasta, Muislamu ambaye haangalii maatifi albadan, mikunjo ya mwili wake, Muislamu ambaye hayaangalii maji yake anayooga ni tahir mutahir au tahir tu, yani ni maji ambayo yanatoharisha na ni tahara na yanatoharisha au ni tahara tu hayatoharishi. Muislamu anayeoga huku ndoo yake hayo maji yanayojimwagia kwa ajili ya josho kubwa na matone tone yanarudi kwenye ndoo hiyo hiyo, na hayo maji ni chini ya kulataini. So unajiuliza josho hili litakwendaje? Watu wa fikra wametufundisha kwamba huyu atakiwa achuchumae mpaka sehemu zake zilizokunjana zikunjuke, sababu zile sehemu zilizokunjana na zenyewe kumbe ni nje zile, si ndani zile. Bingwa anaweza likaoga mpaka likamaliza halikuchuchumaa, na josho kubwa kishaoga tayari, lakini hakai darasani, haelekezwi, haelekezeki. Utamwambia saa ngapi? Eti kaoga josho kubwa mpaka kalimaliza, lakini hakuchuchumaa, hakujikamua, hakufungua maeneo yake yaliyokunjana. Kafundishwa na nani josho kubwa? Na akienda kuswali wakati josho kubwa halijatakata, maana yake atapoteza sharti, kwa sababu ametuambia katika masharti ya swala Mtu aende kuswali akiwa katwaharika. Sasa utohara huyu kaukosa, huyu ana hadathi kubwa, kwa sababu atakiwa atoharike na najisi, atoharike na hadathaini. Watuambia hadathaini, hadathi ndogo ni kukosa udhu, hadathi kubwa ni kuwa na josho. Josho halikutakata kwa kuwa huyu hakutimiza masharti na nidhamu za kuoga. Lakini mwenyewe ndo swali sasa, hasikilizi mawaidha, darasani haendi, daftari hanunui, huwezi kumfundishia nyumbani kwake, humpati thawabu hizo. Yatakiwa zitafutwe kwa kutulia. Ibada ifanyweje? Uijue, uifanye, uipatie na uifanye kwa ikhlas. Hapo ndio thawabu zizaziwe, kabla hujaingia kazi ya pili ya kulinda zile thawabu. Kwa tuna kazi kubwa leo. Kama mwanamama atakwenda saluni, mwanamama Muislamu atakwenda saluni, kisha mwanamama huyo atatiwa dawa katika nywele ambazo ni za gharama, kwa hiyo ni vigumu kuziosha, ni ghali. Kwa hiyo yabidi atie jikofia, maji yasifike, na huku anakoga josho kubwa. Maendeleo yameendelea sasa hivi, yabandikwa makucha kiasi ambacho akikoga yale maji hayafiki katika lile kucha la sawasawa, josho hilo halipo. Kasuka rasta ambazo ni bei ghali, zile rasta nazo tumefundishwa katika fiqhi, kunapaswa kufumua misuko ikiwa maji hayatofika ndani ya misuko ila baada ya kufumua. Unajiuliza, rasta hizi zilizochongwa na watu wanne, wanaume wanne wamsuka mwanamke mmoja, ule uharamu na uhalali wa tukio hilo wewe uweke pembeni, njoo kwenye swala la josho tu, na ni mwanamke wa Kiislamu huyu. Hapo hujaingia kwenye makeup yake aliyoipaka usoni, na adhuhuri imefika na anatawadha, yale maji hayakumbani na ngozi, yanakumbana na ile poda. Udhu wake utakuwa na tabu huyu, kwa sababu fiqhi yatuambia na kutokuwepo katika kiungo kitu ambacho kinayabadilisha maji, hiyo ni moja, na kutokuwepo katika kiungo kitu ambacho kinayazuia maji kufika ndani ya ugozi. Sasa huyu siku ya harusi ya leo adhuhuri hiyo imekufa na alasiri yake, maana harusi ilivyokali haiwezi makeup kugomolewa. Harusi ilivyokali makeup haigomolewi. Magharibi ya watu na isha hiyo, Muislamu angoja thawabu. Na hao ndio wenye nafuu, hao waliotia makeup wakaenda kuswali, hao ndio wana kijinafuu. Yeye swala mavagavaga, swala isiyo na udhu, kwa sababu udhu haukukamilika, maji hayakufika palipotakiwa. Kuna wengine siku za harusi ndio hawaswali kabisa. Wanawake wa Kiislamu hawaswali siku za harusi, asilimia kubwa tu, sababu harusi ni kubwa, ni mtu mashughuli makubwa siku ya harusi, kujipamba na hivi na nini, ni shughuli siku hiyo. Atafuta thawabu Muislamu. Kwa Muislamu huyu anayetakiwa kutafuta thawabu kwa matendo yake ya wajibu, atakiwa aambiwe, e bwana, wewe matendo yako ya wajibu hayo ili yapokewe, ili yakubalike, uyafanye kwa kuyajua. Pili, uyafanye, sio ushajua alafu ufanyi. Tatu, ukiyafanya uyapatie, sio uvurumize tu. Nne, ukiyafanya ufanye kwa ikhlasi. Sasa uchungaji wa aina hii, upembuzi wa aina hii, ndivyo tulivyotakiwa, lakini hatuko hivyo. Kwa akaunti ya thawabu ukiiangalia kwa jicho lako wewe mfanyaji, waona huikuti. Kwa jicho la matumaini unajipa. Maana Waislamu wengi leo tunajipa thawabu kupitia kufanya, kwamba si nimefanya. Huwezi kupata mpaka upatie. Hata kazini kwako kule kuna mtu maalum anakusimamia wewe ile kazi. Hulipi mshahara kwa sababu tu umefika, hata unalipwa mshahara kazini umefika na kazi umefanya na kazi umeipatia. Ukifika kazini kazi ufanye, ukai. Ukiifanya unaharibu, utafukuzwa. Ibada. Iangalie swala ya Muislamu anayekwenda kwenye swala, Utawadhaji wake, namna anavyoweza kuacha vibato vibato vidogo vidogo, kwa sababu akitawadha hatawadhi kwa utulivu. Mwangalie makucha namna gani maji yanaingia ndani vizuri. Mwangalie wakati katawadha sasa, je, ni kweli kila eneo limepata maji yake yanayotakiwa? Ni kweli? Hapo hujamkamata, kaikimbilia swala, kaikuta swala ya jamaa na kapiga ukelele kuanzia kwenye makulataini, si kaambiwa nani, inna Allaha maa sabirin, alafu anakimbia tu tu tu, akija anamkuta imamu karukui, naye akija anahirimia haraka haraka, Allahu akbar, Allahu akbar, anahirimia haraka haraka. Kwanza katupigia inna Allaha maa sabirin huko huko, ili umjue ni mzee fulani, ili we imamu urukui haraka utafute kesi. Yeye anataka akukute, alafu leo kasema inna Allaha maa sabirin, wewe unyanyuke, unyanyuke, abidi umsubiri kutokana na hadhi yake na heshima yake. Wakati unamsubiri anakuja haraka haraka, anakimbia, anakuja kuhirimia, anakutana na kitu kinachoitwa ile takibira ya kuhirimia. Kumbe ile lazima pafanyike vitu viwili kwa mpigo, kutamka Allahu Akbar na kunuia swala. Hilo ni jambo lataka utulivu. Utulivu huko upata saa ngapi? Na kaja mabio. Kwa wakati anahirimia pale Allahu Akbar, wakati hakupata nia na takbira havikukutana, yeye anaichukulia ile nia ya mwanzo, usali fardhuri fardhuri, Allahu Akbar. Nia ile tumesema ni nia ya sunna. Kazi yake nia ile ni kuukumbusha moyo, ili ule wakati Allahu Akbar ikijaa ije na nia yake. Maana Allahu Akbar mahala pake ni ule wakati wa nuia, viende vitu viwili kwa mpigo. Mdomo wasema Allahu Akbar, moyo watamkania. Hii inayotangulia ni ya kukumbushia moyo, mwenzetu kaifanyia ndio yenyewe. Usali vizuri, Allahu Akbar, Allahu Akbar, karukui tayari. Kwa hiyo huyu kwenye swala hujui hajaingia huyu. Huyu anaswali lakini hajaingia kwenye swala. Kwa nini hajaingia? Hajaingia kwa sababu swala, wataalamu watupa tafsiri, swala ni ibada ambayo kuingia kwake ni takbira, kutoka kwake ni salamu. Takbira yenyewe ni ile ya kuhirimia ambayo imepatiwa baina ya takbira na nia. Huyu hana swala, maskini ya Mungu. Hapo hujakuja kwa yule ambaye kawahi kweli, lakini mpaka anakwenda chini Allahu Akbar kurukui, imamu naye ananyanyuka, wamepishana, lakini ajua kamuwahi, ndio maana anatulia kidogo kuleta zile nyiradi za swala. Subhana rabbil azim, aleta kwa sababu sishampata, yani kamfukuza kama vile mtu kachelewa basi alafu kukodisha bodaboda au teksi ukamfukuza, ndivyo anavyoona. Kumbe haya ni mambo ya sheria yanayosomewa, yanayokaliwa darasani. Kwa wakati imamu anakwenda hivi, tayari huyu raka ya kwanza kaikosa. Kwa kuwa raka ya kwanza kaikosa, kwa mujibu wa sheria alitakiwa huyu ajue nadaiwa rakaa, yeye mwenyewe ajua rakaa kaipata. Kwa wakati wa kutoa salamu hailipi rakaa hii. Kwa swala ya rakaa nne yeye kaswali tatu, hiyo ishaharibika tayari, anangojea thawabu mwenyewe. Lakini sasa haya ni mambo kila ukikaa unayaona hatari zake. Kwa wajibu wetu ni kukumbushana kwamba jamani, yeye kazi ya kuzalisha thawabu na kulinda thawabu ni wajibu wa kila Muislamu. Uzalishaji unaanzia kwenye mambo ya wajibu na kwenye mambo ya sunna. Na kwenye mambo ya wajibu watakiwa uangalie kuyajua, kuyafanya, kuyapatia, kuyafanya kwa ikhlasi. Je, tuko hivyo? Huo ndio mtihani huo. Kwenye hiyo zaka ni kila mwenye pesa yeye mwenyewe anageuka shekhe. Yaani asilimia zaidi ya 95 ya Waislamu wenye uwezo ni kwamba zaka hawaiti mashehe, kwamba shekhe nakuita njoo nyumbani au tukutane ofisini au nakuletea gari tufanye hesabu ya zaka. Tena tano kidogo, asilimia 98 ya matajiri zile zaka wanajifanyia hesabu wenyewe na wanaamua wenyewe na wanatoa kwa mfumo wao wenyewe. Ndivyo Ibilisi alivyowaambia. Ibilisi kawaambia haya mambo ya kifedha msiwaite mashehe. Ibada nyingine kuosha maiti mnaweza kuwaita, kuna harusi unaweza kumuita, kuna mushkili wa somo unaweza kumuita, lakini hii ya pesa umuite shekhe, si 2.5, fanya hesabu wewe mwenyewe. Ibilisi kamwambia hivyo.
Eti anafanya hesabu eti pesa, mali ambazo Qur'ani inathibitisha mwanadamu kaumbwa juu ya kuzipenda. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanin walqanatir almuqantara, hiyo ndio maji pesa. Eti tajiri ni mcha Mungu, eti atajihesabia zaka yeye mwenyewe na atahesabu vizuri na atakuwa mwadilifu, hana haja ya shekhe eti. Ndipo hapa anapochukua zaka akaiweka mezani, kisha akaona hii zaka hii ukimpa mtu mmoja nyingi ni hatari, ataikata vipande vipande, ataigawa kwa watu, haitowasaidia kitu, maana hela ya nyama ya nundu kwa siku moja. Na akiulizwa asema walioomba ni wengi mno. Kwani wewe kuna aya ilikwambia uwalishe wote hao? Kuna wajibu uliambiwa wape wote hao, kwamba hawa lazima wape wote, uliambiwa hivyo? Ile hoja ya kwamba kweli zaka inaambiwa umpe mtu na yule mtu ukimpa aweze kujikongoja kidogo, ajimudu kidogo, lakini watu walioomba listi yao hii hapa, mimi na listi kwa mwaka hii hapa. Kwani hiyo listi uliambiwa ni wajibu? Wewe wajibu ni kutoa zaka, sio wajibu kuangalia listi. Mfumo gani? Toa zaka kiwango ambacho mtu atapata kitu cha maana akafanya kitu. Ibilisi kawaambia au kwanza ukiwapa hela nyingi namna hiyo kuzitumia kwenyewe hawajui, watazichezea tu. Basi 100,000, 500,000, milioni, milioni 2. Kwa tabia ya kupiga hesabu zaka wenyewe bila msaada wa shekhe, asilimia kubwa ya Waislamu leo hawatoi zaka, na wanatoa zaka watoa ambavyo sivyo. Na ndio maana wameamua tarehe zao za mwisho wa mwaka ni mwezi wa Ramadhani. Mpaka unawauliza, kwani nyie biashara mmeanza mwezi wa Ramadhani? Mngeenda kwa mashekhe mkiambiwa zaka haiko mwezi wa Ramadhani. Zaka ni na biashara ule mwaka wa kila mfanyabiashara. Kwa hiyo Waislamu wangekuwa na mzunguko wa kipesa. Mzunguko umezuiwa kwa sababu wenye mzunguko hawatoi, wangoja Ramadhani, na ukiwakemea ndio huipati mwaka huo. Shauri yako, ili uwakemee utulie vizuri. Ukiwakemea adhabu yako ya kwanza ni kunyimwa. Yani kwa nini unawaelekeza watu ambao wenyewe wanajua? Kwa nini? Unajua nini? Kwa sababu zaka ni mzunguko. Ndio maana sheria ikataka kila Muislamu katika zaka awe na mwaka wake. Faida yake nini? Faida yake kuna mzunguko. Sasa hivi asilimia 95 ya hao wanaotoa hivyo ovyo ovyo wanavyotoa, watu wa mwezi wa Ramadhani. Baada ya hapo hawatoi. Kwa mzunguko unasimama, unastuck, hakuna mzunguko. Tukiwaambia haya basi, kama wewe una huruma sana, toa zaka, mpe mtu akajiwezeshe, toa sadaka na Mungu atakulipa. Hataki, ataka lazima ile zaka aipasue vipande vipande, ili mtu asimpe milioni 100, milioni 50 asimpe. Yaani akimpa mtu milioni 50, milioni 100, no, maumivu yake ni makubwa anayoyapata siku hiyo. Uislamu gani huu? Kwa sisi wajibu wetu ni kuzindua kwamba ibada ili uifanye na ili ipokewe, uijue, uifanye, uipatie, uifanye kwa ikhlasi. Hiyo hiyo zaka hiyo ukiitoa kwa lengo la unayempa ili ya kuheshimu, hupati thawabu. Hiyo hiyo zaka ukimpa kwa lengo ili awe mtumwa wako, maana umempa zaka alafu leo una kazi umempigia simu, atapokea haraka haraka, ngoja niende bwana, si ajabu mwaka pia atanipatia na mara ya pili. Kwa umetengeneza mtumwa kupitia zaka, yani zaka yako tena hiyo zaka sheria kama inakaliwa chini ikapekuliwa zaka, yule mtoaji anatoa kama deni, hatoi kama sadaka. Sio sadaka ile, ni deni. Yule maskini anamdai tajiri zaka yake. Innama sadaqatu lilfuqara, yule fakiri ndio mmiliki, ni deni lile. Kwa hiyo narejea kusema tuna kazi ya kuzalisha thawabu kupitia wajibu. Ukienda kwenye hiyo Ramadhani, ndio kabisa mwezi wa Ramadhani utakuta saumu inafungwa, lakini ile saumu haina, kwa sababu hatukufunga sawa. Tumefunga kama msimu tu, tumefunga midomo la kula na kunywa, hatukufunga matusi, hatukufunga kashfa, hatukufunga roho mbaya. Mwezi mmoja tu ule hatuwezi kujistiri tukaacha mpira. Mtu yuko tayari kafunga eti aende mpirani akamtukane refa na mama yake mzazi, lakini kwa sababu gani? Usimwambie, maana huo mpira sasa hivi sehemu ya uchumi, yaani mpira sehemu ya uchumi ni Kama vile mtu kwenye mgodi na mpira uko hivyo hivyo. Muislamu eti mwezi wa Ramadhani hawezi kuvumilia Ramadhani moja tu akosa mpira, hawezi. Yuko tayari ende mpirani, kisha refa akipiga firimbi, mchezaji wake kaotea, amtukana na mama yake mzazi, afu akitoka hapo enda futuru magharibi. Huyo enda kata njaa, hakufunga siku ile huyu, kwa sababu saumu yake yote kaiharibu kwa matusi. Hasa saumu gani hiyo? Hija imegeuka kama vile safari ya kutoa shule. Hija kama safari ya kutoa shule, yani kama vile washunga shunga watoto wa shule kuwapeleka, handeni kulia, semeni na waitu, semeni Allahumma, semeni nini. Hii ni ibada.